Akizungumza na wananchi katika mikutano mbalimbali katika wilaya za mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Lowassa amesema amejipanga kuleta mabadiliko kwa kuhakikisha Watanzania wanafurahia keki ya taifa kwa kuondoa pengo kubwa lililopo kati ya matajiri na maskini kwa kutumia rasilimali zilizopo.
Tumetengeneza ilani kiboko ambayo ndani ya miaka 5 taifa la Tanzania litabadilika. Na wahakikishia Watanzania kokote mliko, chini ya uongozi wetu, mkitupa ridhaa na Mwenyezi Mungu akikubali, tutakuwa na spidi ambayo haijawahi kutokea, tutakuwa mbele kimaendeleo. Nchi yetu imekwenda nyuma, inadaiwa matrilioni ya pesa. Nchi yetu maskini umeongezeka, maskini wameongezeka katika nchi na matajiri wachache wanaendelea kufaidi nchi yetu. Haiwezekani. Ni lazima tupunguze tabaka kati ya maskini na tajiri, watu maskini wapate nafasi katika nchi yao. Na uchumi huu unaweza, uchumi huu ambao una pamba, uchumi huu ambao una shai, uchumi huu ambao una dhahabu, uchumi ambao una gesi, kwa nini tushindwe?
Mheshimiwa Lowassa pia anawahakikishia Watanzania suala la amani na utulivu.
Nawahakikishia hakuna Mtanzania atakayemwaga damu yake. Nchi itakuwa tuli, itatulia tuli na maendeleo yatakuwa kwa kasi.
Waliowahi kuwa mawaziri wa serikali ya CCM akiwemo Mheshimiwa Frederick Sumaye na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lawrence Masha ambao wamehamia UKAWA wakaendelea kuweka wazi umuhimu wa Watanzania kupokea mabadiliko.
Mambo machafu yote yamejaa kwenye serikali, wao wapo, alafu wanajidai tukiwapa nafasi watayaondoa. Dawa za kulevya zinapita kwa matani na matani, alafu leo wanajidai wakiingia watapambana nayo. Watapambana, nguvu itatoka wapi? Dhamira haiko, ni shida CCM. Nataka tu kuendelea kukandamiza hao wananchi. Sisi tumesimama mstari wa mbele bila kuogopa, tunatetea wananchi hawa.
Inawezekana kwamba wengine wakituita wapumbavu leo hii, inawezekana mnaamini. Nachotaka kuwaambieni ni kwamba hapana, tulikuwa tumejitahidi kubadilisha hali ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ilishindikana. Tumetambua kabisa kwamba mabadiliko ili yapatikane kwa ajili ya Watanzania imebidi tuhame. Wengine nafsi zetu zilianza kutusuta kwa kutambua na kufahamu kwamba na sisi tuna watoto na wajukuu ambao nao wanategemea nchi hii. Lazima kuwe kuna system ambayo ina haki kwa watu wote, kila mtu apate fursa ya kujiendeleza, sio makundi machache machache madogo madogo ambao wanatumia rasilimali za nchi hii kwa ajili ya manufaa zao binafsi tu.
Akizungumza katika mji wa Makambako, mgombea ubunge wa jimbo la Lupembe Edwin Swai amesema kuendelea kuwasikiliza viongozi na wagombea wa CCM wakitoa ahadi hewa na kulalamika bila kuchukua hatua ni kuwaona Watanzania kuwa hawajui wanachokifanya.
Na wale wenye kuku, ukiona mfugaji wa kuku wa kienyeji ametafuta mahindi anamrushia kuku, ujue Christmas imefika. Sasa CCM inawafanya wananchi ni kuku wa kienyeji. Unapokaribia uchaguzi ndio wakati sasa wa kuanza kuleta ahadi mpya na kuleta sukari na kuleta chumvi na kuleta t-shirt kwa vijana na kuleta vilemba kwa kina mama. Lakini mimi niwaambieni, mtu anapokupa kilemba cha 2000 maana yake ameona wewe, familia yako na ndugu zako thamani yenu ni 2000.